Bora sana kwa ambaye aliutazama, na Azam FC mlipewa nafasi kubwa sana ya kuweza kumaliza mchezo hasa ndani ya zile dakika 90 kutokana na baadhi ya nafasi ambazo mlizipata, lakini unadhani labda wachezaji wako walikuwa sehemu gani kushindwa kuzibadili zile nafasi walizozipata kuwa magoli?
Ndo mchezo tu, sio kitu cha kusema kwamba kuna sehemu walifeli. Walifanya kila kitu ambacho kiliwezekana. Nafasi zilipatikana kweli, lakini unajua kuna ile inaitwa clear chance, yani nafasi ya wazi ya kufunga hazikupatikana game nzima. Hakukuwa na nafasi ya wazi ya kufunga, zilikuwa nafasi ngumu ambazo eneo zingeweza kuwa goli, na kwa kuwa haikuwa goli basi imekuwa hivyo. Lakini kimsingi ni kwamba mechi ilikutanisha timu za kaliba ya juu sana ambazo huwezi kupata clear cut chances kila wakati. So kilichotokea kimekuwa, tunawapongeza wachezaji wetu.
Mlivyokwenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, wapinzani wenu kwa maana ya Young Africans wao walikuwa wamekosa penalty mbili na nyinyi mkawa mmetangulia kupata zile penalty mbili za mwanzo. Tayari ilionekana wazi Azam FC ndio watakaotoa lile kombe, lakini baadaye hali ilibadilika. Ni sehemu gani labda unadhani wachezaji wenu walifeli ama nini ambacho kilitokea mpaka Yanga wao wakarudi kwenye morali yao na wakaweza kushinda?
Sio kwamba walirudi katika morali yao, yani penalti inavyokuwa ni mpigaji tu anapokuwa na mawazo gani wakati anapiga. Anaweza akaja akasema nitapiga kushoto, alafu akifika na gairi, akibadilisha akili anapiga kulia, kwa sababu hakujiandaa nayo anapoteza hiyo penalti. Ndio kinachotokea. Hata wale wapoteza ilikuwa ni hivyo hivyo, hata sisi tulipoteza ilikuwa ni hivyo hivyo. It was a tight game, very close, kwa sababu hata hizo penalti sisi tuliongoza kwa kufunga mara ya kwanza, wao walikosa mbili za kwanza na sisi tukaja kukosa zingine mbili kwenye zile tano za kwanza. Kwa hiyo tulikwenda tukakosa sawa sawa, na tukaenda kwenye moja moja ile wakakosa na sisi tukakosa tena, unafahamu. Kwa hiyo ilikuwa ni close game, ilikuwa ni piga nikupige. Katika mazingira kama yale inayomkuta imemkuta, sio kwamba alikuwa fundi sana, ila ilikuwa siku yake. Kuna wakati unaamka kwenye siku yako, imekuwa kwao, tunawapongeza.
Mchezo ulikuwa mzuri sana kwa kila aliyetazama, na wapenzi na mashabiki wote wanadai wamelizika kutokana na mchezo bora ambao ulionyeshwa na timu zote mbili kwa siku ya jana. Hii inadhihirisha kwamba sasa Azam FC ndiye mpinzani halisi wa Young Africans.
Sijui nyinyi mnasema mpinzani halisi, mimi sijui mnamaanisha nini. Kwa sababu kwenye ligi kila timu anayeshindana naye ni mpinzani wake. So kuna mpinzani kwa sababu yupo kwenye ligi, mnacheza ligi moja, mnacheza mashindano moja, wote ni wapinzani wako. Halafu kuna yule mpinzani wa moja kwa moja. Mpinzani wa moja kwa moja ni yule ambaye unashindana naye kuwania kitu. Kwa mfano kama timu ikianza ligi, labda timu ngapi zinawania ubingwa ambao zina sifa ya kuwania ubingwa. Kwa katika zile timu kila mmoja ni mpinzani wa moja kwa moja kwa mwenzake. Inaishia hivyo. Na kwenye kila timu iko hivyo na miaka yote imekuwa hivyo. Sio leo, sio jana, imekuwa hivyo kila siku. Labda unamaanishia watani wa jadi. Sisi hatuwezi kuwa watani wa jadi wa Yanga. Hatuwezi kwa sababu hatuna hiyo jadi. So tutabaki kuwa hivi hivi, tunashindana hivyo uwanjani, tunakwenda anakuisha anakuisha basi. Hakuna kingine zaidi ya hapo.
Sawa, mechi yenu na Young Africans ni mechi ya ambayo imewakutanisha timu mbili ambazo zitaiwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa. Mashabiki wa Azam FC sasa waitazame Azam kwa ukubwa zaidi tofauti na jinsi ambavyo inaonekana sasa, kwa sababu Azam inaendelea kukua siku mpaka siku.
Hiyo nawachia wao. Hiyo nawachia wao kutazama, kwa sababu swala la kutazama ni wao. Lakini sisi kama kwenye uongozi, kwenye timu, tunaimarisha timu ili tuwape nafasi wao mashabiki sasa watazame na watazame na watazame.